Unakwenda Kasulu Motel, unapiga wiki nzima.
Wewe bila akili unasema hii njema kabisa, unakwenda Kasulu Motel, unarudi unakutana na madeni
uliokopa. Hivi umu ulimo.
Watu wengi tumekwenda tunataka vya mteremko, hatutaki kujua wajibu unaotupasa, tunataka kwenda tuna vitu vya juu juu.
Ndugu zangu, maisha tunayoishi, hatuishi maisha ya maigizo, tunaishi kiuhalisia.
Tumekuwa na shida ya kufikiri.
Wanasayansi, Bwana Yesu asifiwe. Wanasayansi wamesema kwamba kuna tofauti kati ya mwanamke na mwanaume. Hao ni wanasayansi.
Baada ya kujiridhisha, wamefuatilia wakagundua mbona matatizo ni mengi
kwenye ndoa. Wakagundua mwanamke na mwanaume ni watu wawili tofauti, namna walivyoumbwa wako tofauti, na hizo tofauti kwamba zinaanzia kwenye ubongo, kwamba ubongo huwa una vyumba vyumba, na kwenye ubongo wa mwanaume kwamba mfumo wake ni wa vyumba vidogo vidogo, na wao jinsi wanavyozungumza wanasema kila chumba kimoja kinashughulikia jambo moja. Mwanaume, wanaume, Yesu asifiwe. Unisikilize sasa, hata kama unajua basi nakukumbusha, kama hujui basi sikiliza nikwambie. Acheni uswahili. Kuna vitu ambavyo Mungu anataka uelewe kwanza. Kabla hujaelewa, hakuna baraka itatokea kwenye familia yako kwa sababu ya mjinga mmoja tu ambaye yuko hapo.
Mwanamke ana mfumo tofauti, ana vyumba
ambavyo vimeingiliana ingiliana. Mwanamke,
huo ni mfumo ambao Mungu aliuweka, na kwa mfumo huo unawafanya hao watu wawe tofauti. Kwa maana hii kwamba mwanaume wa aina yoyote ana uwezo wa kushughulikia
jambo moja, ukimchanganyia mawili umemuoverwork.
Yaani ukimwambia mambo mawili kwa wakati mmoja umemchanganya kabisa. Mwanamke ni mtaalamu wa mambo mengi.
Mwanamke hana uwezo wa kukaa na jambo moja. Sasa naomba unielewe vizuri.
Mwanaume wakati yeye anashughulikia jambo moja, yani uwezo wake, hali yake, yeye anashughulika na jambo moja. Mwanamke
ana uwezo wa kushughulika na mambo mengi kwa wakati mmoja. Wakati huo hata akijitahidi ili ashughulike na moja hawezi. Mwanaume hata akijitahidi angalau ashughulikie mambo mawili matatu kwa wakati mmoja hawezi.
Sasa naomba unielewe vizuri. Bila shaka kuna shida umeigundua, umekutana nayo katika familia yako na hata katika familia zingine umeona.
Inatokea namna hii, akina baba wengi akiingia kwenye kama ndiye anasoma neno, ukaja na kitu kingine umemvuruga, neno haliingii tena, anaanza kukusikiliza. Akikusikiliza huko amepoteza. Akikaa hapa hatakiwi akusikilize, vinginevyo aahirishe kwanza yale aliyokuwa nayo.
Sasa kumekuwa na changanyikeni nyingi, vurugu nyingi zisizoeleweka.
Akina mama ni wataalamu wa maneno. Baba akitokea nyumbani yuko tayari kumwambia maneno matatu manne kwa wakati mmoja. Akitokea tu mwidiwe mwidiwe. Sasa kuna mtoto wa jirani amepiga wa kwetu. Yaani hao watu jamani ni watu wabaya sana. Amemfuata mpaka hapa nyumbani. Jamaa anatafakari anasema halafu na yule mtoto tena wamemfukuza shuleni, ada inatakiwa, amesema asipolipa ada hatakiwi kwenda tena huko. Sasa yani sijui itakuwaje sasa haya maelezo waliomweleza na atarudije shuleni. Ameacha swali la pili.
Huyu bwana anatafakari la kwanza, la pili imedumbukia. Sasa amehama hili la kwanza, amehamia la pili. Wakati anatafakari la pili,
anaambiwa sasa, alafu hata leo mboga hamna. Mboga hamna.
Jamaa anajiuliza, ameniambia habari ya kupigwa kwa mtoto, ameniambia ada ya mtoto amefukuzwa shule,
sasa ananiambia na mboga. Huyu bwana hajajibu la kwanza, hajajibu la pili, la tatu limedumbukia. Sasa ni kama amevurugikiwa, hana cha kujibu hapo.
Mama naongeza la nne, anasema mbona hujanijibu? Nimesema nimekuambia la kwanza, la pili, bado umekaa kimya,
we vipi? Baba hana uwezo wa kuchanganua hayo yote, maana anahitaji kumeditate vizuri, atafakari vizuri ili atoe majibu sahihi.
Naomba nikuambie ndugu yangu, haya mambo hayahitaji maombi. Huwezi kuomba mwanaume abadilike, hayo maombi hayapo
duniani.
Huwezi kuomba mwanamke akose maneno,
haiwezekani. Wataalamu wanasema mwanamume anaweza kuongea maneno 12,000 akijitahidi mpaka 15 kwa siku moja, lakini mwanamke 25,000 na kuendelea.
Haiwezekani. Hapo haihitaji maombi, inahitaji uwezo.
Kuna wakati mtu unachanganyikiwa tu, sasa mimi ngoja nikaombe Mungu, maana nikimwambia mume wangu huwa hanijibu. Katika jina la Yesu aliye hai, e Mungu wangu nisaidie, ili awe anajibu. Anajibuje na yeye mfumo wake haumruhusu?
Mwisho huyu anasema ananidharau, mbona hanijibu? Labda na wengine.
Tayari hatonda bila hatari yeye.
Unakufa mwenyewe kiroho kwa sababu ya
kutokutumia uwezo wako wa akili.
Pengine anasema mbona huyu mama anasema maneno mengi.
Ndivyo alivyo. Unataka afanyeje?
Wanaume, Yesu asifiwe. Wameanza kuligundua lile neno, kaeni na wake zenu kwa akili.
Maana majibu lazima yatokee.
Yatokee.
Na wewe ndiye kiongozi. Kwa nini unaulizwa? Kwa nini unahojiwa? Wewe ni kiongozi. Kwa hiyo unapaswa kama ni kuomba, uombe Mungu akupe uwezo wa kujitawala mwenyewe.
Kwa sababu hayo mambo matatu yote hujajibu, na majibu yanatakiwa. Na bahati mbaya ukichelewa, mwenzako anahamia chumba kingine, anasema umenidharau, labda una wengine kule.
Sasa ulikuwa umekwepa kujibu, lakini kumbe yameongezeka matatizo zaidi.
Hayo mambo yanahitaji uwezo. Vijana mnaotaka kuoa, Yesu asifiwe, mnakwepa. Sikiliza,
Kama kuna mambo magumu duniani kote ni ndoa. Ndoa ni ngumu mno. Wasomi wote,
mtaniambia vizuri
hakuna mafundisho ya ndoa popote duniani.
kama sio kanisani.
Nenda chuoni, huwezi kupewa mafundisho yanahusu ndoa. Ili upate mafundisho yanahusu ndoa, lazima urudi kwake yeye alianzisha ndoa.
Sasa unashangaa mtu mmoja kaoa, sasa pia naona kaukata, yeye yuko juu sana, unajua mimi naelewa sana, I'm educated. Okay, you are educated. Nataka nikwambie, si muda mrefu utaporomoka tu.
Lazima ukae utulie ili tukufundishe. Na wakati mwingine ukiwaambia akina baba njoni kwenye semina, wanasema akina mama ndio wanatakiwa semina.
Nani kakwambia? Hata kama unasema akina mama ndio anatakiwa semina, lakini anayeharibikiwa ni wewe. Sasa hivi tuko kwenye semina ya ndoa. Eh? Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Muulize huyo baba hivi, kwa nini hana furaha? Kwa nini hana raha?
Watu wanalaumiana. Baba anasema mwanamke hafai, hana maana, washenzi wakubwa hawa. Mwanamke naye anasema mwanaume mshenzi hafai.
Kabisa. Lakini wanaoana. Na kuna harusi imetangazwa hivi si muda mrefu tutaiunganisha.
Kwa nini wanaoana na walishalaaniana? Wamelaani upande wa pili.
Unafikiri watafanikiwaje? Yaani ulishalaani upande wa pili, alafu unadumbukia huko huko. Unatumia hii.
Huwezi kufanikiwa. Na ndio maana Mungu anasisitiza kwa msisitizo wa hali ya juu, anataka kutembea na wenye akili. Kabla hujaelewa hautaweza kubarikiwa.
Kwa namna yoyote akili yako ishinde. Na kuna vitu nimesema wakati fulani, watu wako tayari kutoa mamilioni kwa ajili ya sherehe ya harusi, lakini hawako tayari kutoa mali zao ili wajifunze sasa yale maisha yenyewe.
Wanatamani mazuri lakini hawana namna ya kuyatengeneza ili waishi hapo. Naomba niseme inawezekana kabisa. Duniani kote mambo yanayotesa maisha ya watu
ni ndoa.
Mambo yanayosababisha watu wengi wajinyonge ni ndoa.
Unashangaa mtu yupo hana kwake, na hiyo ni hatari sana, mtu kuishi bila kuwa na kwake. Ndugu zangu, tunakoenda ni kugumu.
Yako mambo ambayo tunaendekeza, tunaambiwa na watu tu wa chuchuu, na tunayadaka, tunakamata hayo wakati yanatupeleka mahali pabaya mno.
Tunaishi maisha ya maigizo, maigizo. Niliwaambia wakati fulani, nirudie tena. Unashangaa binti anatufanyia maigizo, napiga magoti mbele ya mchumba. Ningekuwa najua maisha ya mtu huyu kesho, mimi ningesema basi, kwa sababu unatufanyia usanii, hatukuunganishi.
Maana ni ujinga na utoto. Unakuja kuonesha watu, unafanya maigizo mbele ya watu na pesa za watu zinaliwa, lakini kumbe unakwenda kuvuruga na kuua maisha ya mtu. Hii ni hatari kubwa,
hatari kubwa kubwa mno. Watu wengi walisha, ukiangalia kwenye mioyo, wote karibu 90 walishapasuka mioyo, walishachanganyikiwa. Si akina mama, si akina baba, wote wamechanganyikiwa tu.
Ni hatari, ni hatari. Ni rahisi sana mtu kutamani apate mshahara kwa kazi yake, lakini ukimwambia wahi kazini
anakataa. Bila shaka umewaona. Yaani sijui ni maisha ya Tanzania au ni maisha ya Muha, mimi sijui. Sijui. Yuko anataka maisha mazuri, anataka ajenge nyumba, anataka, lakini anashinda na landalanda.
Unapataje huo mtaji? Na tumefika mahali ambapo tunatembea kidijitali. Yaani
wanasema software.
Maisha ya kisoftware hayafai
wakati mwingine.
Biblia ilishasema kwa jasho,
kwa jasho.
Ukikwepa jasho lisitoke, wewe ni muasi sawa na waasi wa kawaida.
Maana huwezi kufanikiwa na utakuwa mzigo. Maana mpumbavu ni mzigo. Afadhali mzigo wa kutokea Kibule, ukifika nyumbani utatua.
Lakini mwana mpumbavu ni mzigo wa maisha yote.
Huyu mzazi atakufa kiroho, kama sio kimwili atakufa.